Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ile idadi ya watu ambao mpaka sasa hivi tayari Harmonize amesha wafollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu tunafahamu kwamba tokea mnamo mwaka jana mwishoni kabisa ni kwamba Harmonize alifanya maamuzi ambayo kiukweli yaliwashangaza watu wengi sana, na maamuzi hayo hayakuja ghafla, bali yalikwenda kwa step, ambapo step ya kwanza kabisa bwana Harmonize alimunfollow Diamond Platnumz, na ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zilitrend hapa Bongo. Watu waliizungumzia sana hiyo issue mara tu baada ya kuona kwamba Harmonize amemunfollow Diamond, na hiyo bwana ilifuatia kutokana na zile issue ambazo Diamond Platnumz baada ya Rayvanny kwenda kuperform katika moja kati ya majukwaa makubwa ya mziki huko Europe. Diamond aliweka posti hiyo ya Rayvanny akiwa na perform na Maluma, alafu akadondosha dongo kwa Harmonize, kitu ambacho Harmonize kilimkera na akatoboa siri kwamba Diamond bwana anakula unga na vitu vingine kama hivyo, baada ya Diamond yeye kusema kwamba vijana acheni miadarati, akiwa anamaanisha kwamba Harmonize anakula bangi. Sasa baada ya hapo ni kwamba hilo tukio baada ya kuzungumzwa sana, baada ya siku chache zilizofuata tukamwona Harmonize amemunfollow Diamond Platnumz. Baada ya hapo ikawa ni big story, lakini baada ya hapo ni kwamba akaja aka unfollow almost kila mtu, ambapo pia upande wa pili na Diamond naye pia akamunfollow Harmonize. Baada ya hapo ni kwamba Harmonize bwana aliunfollow kila mtu, lakini lengo lilikuwa ni kumfollow mpenzi wake peke yake. Yani Harmonize bwana baada ya kuunfollow kila mtu tukamkuta amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. So baada ya hayo kutokea bwana, and then baada ya hapo tukaona kwamba Harmonize sasa hivi karibuni tu akatangaza kwamba ana follow back baadhi ya watu, na kweli bwana ameshafanya hivyo, na mpaka sasa hivi amefollow watu wa karibu na watu ambao yuko nao karibu, lakini pia vile vile idadi ya followers ambao sasa hivi Harmonize kutoka kwenye ile follower mmoja ambaye alikuwa ni Brianna, this time around ni kwamba Harmonize bwana amerudisha baadhi ya watu ambao alikuwa amewafollow hapo awali. Sasa hivi bwana mpenzi wake huyo alikuwa na follow takriban walikuwa wafiki hata 10,000, lakini mpaka sasa hivi tayari Brianna bwana na jumla ya follower 168,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini tumeangalia hapa sasa watu ambao wamewafollow sasa hivi hapa Harmonize. Kwanza kabisa amemfollow Mr Simon ambaye ni yule jamaa ambaye ni producer, mmoja kati ya maproducer ambao Harmonize anafanya nao kazi. Kamfollow Choppa ambaye ni assistant manager, Taita Konde Gang, J Konde Gang. Hao ni watu ambao wanasupport kazi zake na yeye pia ameamua awa follow back kwa sababu tumeona kwamba aliahidi kwamba atakuwa ana follow watu ambao wana support Konde Gang na yeye pia atakuwa na follow back. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya, akawa follow akina Taita na watu wengine. Hao ni kwa sababu ni watu ambao wana support akiwemo New Konde Gang na watu wengine kibao. Pia vile vile amewafollow wadau wa muziki, wadau mbalimbali wa muziki, amewafollow waandishi wa habari, kamfollow ambaye huyu hapa amemtangaza kama international manager wake ambaye anafahamika kwa jina la Nak Artist ambaye ni rafiki wa Brianna. Amemfollow Brianna mpenzi wake, mtu ambaye alikuwa amemfollow tokea mwaka jana. Pia vile vile amemfollow Frederick Bundala Sky Tanzania, akamfollow SJ, kamfollow Jembe ambaye ni meneja wake, kamfollow Angela ambaye ni moja kati ya watu ambao wapo katika lebo ya Konde Music Worldwide, bila kumsahau supporter mwingine wa Harmonize ambaye ni Mwijaku. Bwana Harmonize amemfollow Mwijaku, kamfollow Country Boy, japokuwa Country Boy bwana amejitoa katika lebo ya Konde Gang, lakini still Harmonize bwana amemfollow kuonyesha kwamba wako peaceful, hakuna ubaya wowote. Lakini ukiachana na huyo tumecheki pia, je, Country Boy amemfollow Harmonize au la? Tumepita pia katika page ya Country Boy bwana, Country Boy naye pia amefollow almost watu wote wa Konde Gang. Lakini pia vile vile tumecheki Harmonize kama Country Boy bwana amemfollow Harmonize, tumekuta kwamba Country Boy bwana yeye hajamfollow Harmonize, lakini still Harmonize yeye amemfollow Country Boy, kamfollow H Baba. Sasa hatujajua kwa nini Country Boy hajamfollow back Harmonize, kitu ambacho kimewaacha watu hoi, kwa sababu tunafahamu kwamba hawa watu bwana Country Boy ameacha kufanya kazi pale Konde Gang siku sio nyingi. Oh, of course amemfollow Harmonize pia, so ni kwamba kila mtu amemfollow mwenzie, ni Country Boy amemfollow Harmonize, na Harmonize pia amemfollow Country Boy. Tulikuwa tuna check, tulikuwa tuna double check kuona kupata uhakika. So kila mtu amemfollow mwenzie. Then kuna Hamisa Mobetto, MC Gary B, Juma Jux, Konde Gang Manager, Mkandamizaji Masanja, Irene Uwoya, Haji Manara, Idris Sultan, Burna Boy na watu wengine kibao ambao ni wa muhimu kwake yeye kama msanii hapa Bongo. Lakini pia vile vile amewafollow kiukweli, na amefollow watu wengi sana Harmonize, takriban watu 274, wakiwemo watu wengi tu kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho tumenotice ni kwamba tumecheck, je, amemfollow Diamond Platnumz? Kwa sababu tunafahamu kwamba katika watu wa mwanzoni kabisa Harmonize kuwa unfollow alikuwa ni Diamond Platnumz, na of course bwana Harmonize hajamfollow Diamond Platnumz, na sio tu kwamba hajamfollow Diamond, pia vile vile hajafollow hata Wasafi, page yoyote ile ambayo inahusiana na Wasafi, ikiwa Wasafi FM, Wasafi TV, page zote hizo yeye hajafollow. Lakini moja kati ya watu ambao Harmonize ame unfollow watu wengi sana kutoka WCB, yani hamna mtu ambaye amemfollow kutoka WCB, akiwemo hata mameneja akina Babu Tale. Mmoja kati ya watu ambao tulimuona Harmonize akionyesha ushirikiano nao hata kipindi Babu Tale alipofiwa na mkewe, ni kwamba Harmonize alikuwepo msibani, lakini tulitegemea kwamba atamfollow, lakini hajamfollow pia Babu Tale. So kwa sasa bwana Harmonize ana takriban ya jumla ya followers laki saba, sorry, ana jumla ya followers milioni 7,900,000, akiwa na following ambao yeye watu ambao amewafollow yeye ni 274. So tokea atangaze siku ya jana kwamba ana mpango wa kuanza kuwafollow watu ambao alikuwa amewa-unfollow kwa muda mrefu, amewafollow watu hao ambao nimekutajia, wakiwemo sana sana, kiukweli tu kusema ule ukweli ni kwamba Harmonize bwana amefollow watu ambao wako karibu na lebo ya Konde Gang, amefollow media, baadhi ya media ambazo hazina ubaguzi by the way. Amefollow pia watu ukiachana na management ya Konde Gang na masupporters. Kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana ni kwamba Harmonize bwana amefollow watu ambao wanamsupport au wanasupport Konde Gang kwa ujumla. Amefollow watu wengi sana ambao wanasupport lebo yake ya Konde Music Worldwide kwa ujumla, lakini hakumfollow Diamond kama ilivyokuwa hapo awali na watu wengine kama hao. So hicho ndo kitu ambacho bwana tumekiona kutoka kwake Harmonize. Lakini kitu kingine ambacho tumekinotice ni kwamba amemfollow bidada ambaye anafahamika kwa jina la Abby Chams. Bidada huyu bwana amefanya kazi juzi tu hapa na Rayvanny. Tunafahamu kwamba bwana Abby Chams amefanya kazi na Rayvanny hivi karibuni tu na ngoma yao bwana inakwenda vizuri, japokuwa haijapokelewa vizuri sana kama vile tulivyokuwa tuna expect, lakini still ngoma imeshatoka na tumeona kwamba ngoma inakwenda kwa jina la Stay ambayo ni ya Abby Chams pamoja na Rayvanny. Ngoma bado haijapokelewa vizuri kutokana na kwamba mpaka leo hii ikiwa na siku 9, almost siku 10, haijafikisha views milioni. Tofauti kabisa na wimbo wa Killy pamoja na Harmonize ambao tayari mpaka leo hii umeshafikisha 1,100,000 views huko YouTube. Ukiwa kama mdau unazungumziaje list ya wasanii ya watu ambao wamewafollow Harmonize huko Instagram baada ya kutangaza hivyo toka jana? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha utakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.